Tunafanya kazi kuhakikisha kwamba in every school, saa hizi madarasa kama hii mnaona imejengwa hapa, tunajenga madarasa 16,000 mpya kama hii mnaona hapa, ndio watoto wetu tuwe na transition mzuri, so that CBC works for the children of the Republic of Kenya. Na namba ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda TVET ama aende university, tuwe na funding model ambaye tunaita student centered funding model ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kila jamii, hata yule anatoka kwa nyumba maskini, wanapatiwa pesa ya kutosha na serikali ndio waweze kugharamia masomo katika universities zetu. Na mimi nataka nimshukuru huyu msichana wenu Madam Inyangala kutoka hapa Kakamega, PS wangu wa mambo ya higher education. Huyu msichana amefanya kazi kama wanaume 10. Mpigie makofi huyu mama. Najua saa zingine nyinyi mko na madharau na kina mama, lakini huyu mama anafanya kazi. Pigia huyu mama makofi tena. Ala. Mama anatosha ama hatoshi? Sina hiyo. So hiyo mambo ndio tunaelekeza, ndio tuhakikisha kwamba masomo ya watoto wetu iko sawa sawa. Na mimi nataka niwaulize Wakenya, Kenya hii haiwezi kubadilishwa kiholela, haiwezi kubadilishwa kwa vishindo ya siasa ya bure. We have to be focused, we have to be meticulous, we have to be organized for us to change Kenya. Na mimi nimewaambia I am determined. Hii nchi tutaibadilisha kwa mapenzi ya Mungu. Hii Kenya lazima ibadilike na kila Mkenya ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya kamili. Jambo mawili ya mwisho ndio niseme ya hapa Khwisero, ya Kenya hii na ya Kakamega. Mambo ya housing nilikuja hapa kuianzisha hapa Kakamega. Mpango yetu ni karibu nyumba 10,000 tayari, there are different categories katika procurement, zingine zinaendelea kujengwa. Kenya mzima tumeajiri sasa vijana karibu 160,000 katika program yetu ya housing. Hapa Kakamega vile vile tulisema tunajenga soko. Saa hizi soko 7 tayari zinajengwa Kakamega County. Zingine 8 ziko katika different levels ya procurement. Kwa sababu tumesema hata mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima, iko maji, iko stima, iko usafi. Ndio Kenya iweze kusonga mbele tukiwa pamoja. So the procurement process for the other markets is going on. There are already 7 markets that are going on. Program for housing is going on. Na tumekubaliana pia katika TVET zetu tutajenga hostels, ndio watoto wetu wanaosoma katika TVET wasisumbuke wakati wanasoma ama wasiishi mahali ambapo hapafai. We want to make sure that we improve the conditions of learning in all our TVET institutions. So haya ni mambo ya muhimu ambayo ningependa kusema nikiwa hapa Kakamega kuhusu Kakamega County yetu hii. Ya mwisho ningependa kusema mambo ya matibabu, na nataka mnisikize kwa makini. Mambo ya matibabu, pale nyuma tumekuwa na matatizo na NHIF. Saa hizi NHIF iko na deni ya bilioni 30 ya facilities ya Kenya ambayo saa hii inang'ang'ana kulipa, kwa sababu ile ilikuwa na shida ya kwamba services wana provide ni ya pesa nyingi kuliko ile pesa inapatikana kupitia hiyo program. Na ndio tumetengeneza sheria mpya, na mimi nashukuru wabunge, tumetengeneza 4 new pieces of legislation ili tusimamie mambo ya matibabu ya Kenya. Just imagine, kuna watu ulikuwa unaenda hospitali, uko na kansa, uko na diabetes, daktari anakuambia sasa wewe hii kansa mahali imefika, huna pesa ya kuendelea na matibabu. Wewe enda nyumbani ungojee kifo. Nyinyi mnaona hiyo ni ungwana kweli? Ati kuna mtu kwa sababu hana uwezo anaambiwa sasa wewe kwenda nyumbani ungojee kusafiri. Tumesema Kenya hii tunataka kuweka usawa. Mtu mwenye ako na uwezo na mwenye asiwe na uwezo, hakuna mtu anaenda kutafuta ugonjwa. Kuna mtu hapa ana apply akuwe mgonjwa? Si ugonjwa ni bahati mbaya, umepatikana na ugonjwa. So tumesema hivi, na nataka msikize kwa makini. Tumesema ya kwamba katika sheria mpya kila Mkenya ajisajili. Kila Mkenya ajisajili. Ile mpango ya zamani ya NHIF, tulikuwa na Wakenya karibu milioni 9 peke yao ndio walikuwa wamejisajili. Wao ndio walikuwa na bima ya afya, wao ndio wanaweza kutibiwa. Nyinyi wengine, nyinyi wote mlikuwa mnahangaika hapa, harambee, tufanye harambee kona ile, sijui tufanye nini kona hiyo. Nyinyi mnataka tuendelee kufanya hii harambee ya chini chini hapa na wengine wanapata matibabu kwa sababu wako na uwezo? Hapana, that's not what we want. So tumesema hivi, kila Mkenya ajisajili. Na mimi nafurahi ya kwamba Wakenya ambao wamejisajili kufikia sasa walikuwa milioni 9. Saa hizi wamefika milioni 14 Wakenya wamejisajili. Kama wewe hujajisajili na uko kwa hii mkutano, tukitoka hapa harakisha. Unasikia wewe? Kujisajili ni bure. Hakuna mtu anakuitisha pesa. Na tunataka ukijisajili, faida ya kujisajili, number 1, utatusaidia kujua hapa Ekambuli tuko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ambayo itakuja Ekambuli, ndio tuweze kupanga vifaa ya kutibu yenye inakuja Ekambuli, ndio tujue pia nurses, clinical officers, daktari watakuwa wangapi hapa Ekambuli. Na usingojee ukakuwa mgonjwa ndio ujisajili. Hapana, unajisajili mapema. Ndio siku, huyu mama amesema mapema ndio best. Unajisajili ndio tujue kama serikali tukupangie mambo yako ya matibabu. Jambo la pili, katika kujisajili tutajua kama serikali kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe. Mnanisikia? Hapo nyuma, mtu ambaye ako na uwezo peke yake ndiye analipa. Wewe ambaye huna uwezo unabaki msituni, unangojea harambee. So tumesema hata wewe mwenye ambaye huna uwezo, kama uwezo wako ni kidogo hivi, unalipa kidogo hivyo. Kama uwezo yako ni zero, tunakulipia. Kama wewe ni kama mimi niko na mshahara, tunajilipia wenyewe. Hawa wadosi wote hawa unasikia hawa, hawa wabunge hawa. Usikubali mbunge akuja kudanganye ati usijisajili. Sisi hapa tuko na bima ya milioni 10 akiwa mgonjwa, na inaweza kuongezeka mpaka milioni 40. Wewe uko na bima ya pesa ngapi? Sasa wewe uko na bima ya zero na hutaki kujisajili ndio tukusaidie, unapiga kelele. Mimi nasikia hata mtu mwingine hapo tukisema maneno ya mama ako na mimba aende, anapiga kelele na hana mimba. Sasa wewe unapiga, na hata wengine mwanaume ndiye anapiga kelele. Wewe sasa mwanaume unapiga kelele na utapata mimba siku gani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Sikizeni vizuri, kwa sababu unajua wale wanapinga pinga hii maneno ni wale watu tumewaambia nyinyi mko na pesa mingi, lipeni kidogo ndio tusaidie wale wako chini. Si tulisema bottom up? Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke?
Acheni mchezo nani? Hapana. Sijui kama tunaelewana. So, ya tatu, tumesema ya kwamba ile magonjwa iko na kiburi, ile ya kansa, sijui diabetes, sijui nini. Sasa tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi, we will have a dedicated fund ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wote wanajumuika, na kama uko na ugonjwa usitolewe tena hospitali kwamba pesa yako imeisha, ati ende ungojee kifo nyumbani. Kila mwananchi aende hospitali mpaka akamilishiwe matibabu yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya pesa. That's what we want. Tumekubaliana na hawa magovernors. Umesikia Sakaja akiongea hapa. Umesikia Barasa akiongea hapa. Tumekubaliana ya kwamba sote tunaungana. Tuliwaambia tunataka hii mambo ya matibabu ianze chini. Na ndio tulikubaliana hatua yetu ya kwanza tuhakikishe kwamba kuna muuguzi katika kila kijiji. Na ndio tukaweka mpango ya community health promoters. Kenya mzima tuko na community health promoters 110,000. Hapa Kakamega mko na community health promoters 4,250. Mimi natoa pesa ya serikali kuu 130 million every year kulipia hawa community health promoters, na Barasa anatoa pesa kiasi hiyo. Because tunataka kila mwananchi kule mashinani kuwe na muuguzi mahali karibu. Mimi nawauliza, hatua ya kwanza, kabla hujazungumza, enda ujisajili. Kama hujajisajili, ufunge mdomo. Kwa sababu huna kitu ya kusema, unasema nini? Na hujajisajili, you don't know what it is. Mimi nataka niulize kwa hii kanisa, wangapi wamejisajili? Unaona sasa? Na wale mlikuwa mnasema maneno mingi, kumbe mnasema tu maneno mingi bure na hamjajisajili. Mtaenda kujisajili? Mtaenda kujisajili? Wangapi wanasema wataenda kujisajili ndio tujue hii, namna hiyo, orio, namna hiyo sasa. Tupangane namna hiyo. Na mimi nataka niwaulize community health promoters. I think there are some of them are here. Hebu simameni. Hawa ndio, hawa watu wako kwa blue. Tunawauliza.